Lakini tunayo nafasi ya maswali matano insha Allah. Maswali haya lakini jana tuliulizwa swali nikawasiliana na mwalimu. Sasa sijajua kwamba tuanze na swali lile la jana au tuulize ya kwetu alafu lile aje apande hapa mwalimu wa jana ili aweze kumalizia kulijibu.
Jibiwe kwanza.
Lijibiwe kwanza inshallah. Basi nafikiri mwalimu aliyepanda jana asogee hapa insha Allah kwa ajili ya kujibu swali la jana, ili tukienda mbele tunakuwa tumemaliza inshallah. Swali la jana lilikuwa linasema, ikidhihirika, ikibainika mwanadamu amemuingilia mnyama, amemfanya kuwa mke wake, yani amefanya tendo la ndoa na mnyama, basi hukumu yake ni nini? Kwa hiyo nafikiri kwa kuwa aliyepandisha mada jana yupo, lakini kuna kiporo tulikibakisha. Si haramu pale ambapo utakuwa umeulizwa swali ikawa kidogo limesumbua, uliwekea kiporo, si haramu, kwa sababu hakuna mkamilifu hapa duniani, ila mkamilifu ni Allah peke yake. Mwalimu alisema jana kwamba kwa upande wa mnyama kuna hatari mnyama huyo ikawa ni haramu kuliwa mnyama huyo. Sasa hukumu ya mnyama kwamba inawezekana sasa ikatoka kwamba mnyama huyo asiliwe, ikibainika kaingiliwa na mwanadamu, basi kwa upande wa hukumu ya mwanadamu itakuwaje siku ya Kiyama mbele ya Allah tabaraka wa taala? Insha Allah, hapo ndio palipokuwa na kiporo. Insha Allah nimkabidhi maiki hii mwalimu ili aweze kulijibu swali hili. Karibu.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa salamu wa rahmatullahi
wabarakatuh. Naam, ndugu zangu wapenzi wa Islamu, kwanza nashukuru imamu wetu kwa kunipa nafasi hii ya kurudia kujibu lile swali la jana ambalo kwamba tuliweka kiporo. Na hata Imamu Shafi rahmatullahi alayhi, ilikuwa kuna mtu anafunga safari ya siku 3 anakuja kwa Imamu Shafi kumuuliza swali, lakini Imamu Shafi anaulizwa maswali, katika maswali haya 100% anajibu 30%, 70% anamwambia yule bwana sijui. Imamu Shafi yule bwana anapiga mikono, imamu mzima, mimi nimetoka huko nimekuja paka hapa, waniambia hili hujui. Imamu Shafi amwambia sasa, kwa hivyo wataka nikujibu uongo ili mimi uniundie makaa ya moto. Kwa hivyo si vizuri kwamba kitu haukijui kuweza kukijibu. Ndio maana jana tukasema hili hatujaliangalia vizuri. Jawabu ambalo kwamba tulikuwa tuna uhakika nalo ni kuhusiana na yule mnyama, ambapo katika madhehebu ya Imamu Ahmad bin Hanbali yeye amehukumu kwamba mnyama yule hatoliwa. Lakini nikaenda sasa kupekua hicho kiasi cha kupekua chetu sisi cha wanafunzi, nikakuta Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, vile vile na maneno wanavyoni. Kwanza aliyeuliza swali kikweli Mungu amlipe sana, kwa sababu imekuwa ni sababu ya kunizidishia kitu katika ufahamu wangu na elimu yangu. Nikakuta hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema, man ata bahimatan faqtuluhu waqtulul bahima. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, mtakapomkuta mtu amemwingilia mnyama, mnyama hapa anayekusudiwa iwe ni mnyama ng'ombe, mbuzi na vyenye miguu minne, lakini pia hata vile ambavyo kwamba tunaweza tukaviingiza katika ndege, vyote hivyo, atakayemwendea mnyama basi muweni, na vile vile yule mnyama anayefanyaje pia muue. Maana yake yule hukumu ya yule ambaye kwamba amemuingilia mnyama kwa dhahiri ya hii hadithi ni kwamba anauliwa, lakini yule mnyama pia anafanyaje? Anauliwa. Sasa tupo hapa kwenye suala la kuliwa. Suala la kuliwa hapa ndiyo wanavyuoni wakagawanyika mafungu mawili. Madhehebu ya Imamu Ahmad bin Hanbali yakahukumu kwamba huyu mnyama hatofanyaje? Hatoliwa. Lakini wadhahaba almalikiya washafiiya walhanafiya, wakahukumu madhehebu ya Imamu Maliki, Imamu Shafi na Imamu Ahmad na Imamu Abu Hanifa, Hanifa Nu'man bin Thabit, akahukumu kwamba mnyama huyu atauliwa, lakini ataliwa. Kwa hivyo madhehebu ya Imamu Ahmad bin Hanbal asema hatoliwa tena, lakini madhehebu ya maimamu hawa watatu na wale walioko chini yao wanasema mnyama huyu atauliwa, lakini atafanyaje? Ataliwa. Sasa hapa tumepata kwamba wamekubaliana, ikhtilafu iko wapi? Kwenye kuliwa. Sasa kwa nini auliwe? Wametoa sababu, maanake kuna vitu huzalisha sababu. Amesema kwamba sababu ya kuuliwa mnyama huu ni kwa sababu mtu aweza akawa akamuingilia mbuzi ama kondoo. Hizo ni istilahi zao. Sasa yawezekana yule kondoo ama mbuzi akazaa mbuzi mwenye sura ya mwanadamu, kitu ambacho kwamba ni hatari sana, na kiukweli nimechukua muda mrefu. Niswame salama.
Shukrani mwalimu. Na nafikiri kwa sababu pia imekuwa ni faida kwa wote, na uzuri muulizaji wa swali naye tuna bahati pia yupo. Kwa hiyo nafikiri majibu yaliyotoka yamekwenda sahihi. Insha Allah tupate majibu maswali matatu ili tuweze kufunga darsa yetu. Swali la kwanza linatokea kwa nani? Mada iliyohudhurishwa na Ustazi Mubaraka ameizungumzia mambo ambayo ni hatari kwetu sisi wafungaji. Kuna watu wanakimbia kusikiliza darsa, wanakwenda kusikiliza mambo ya ajabu ajabu. Yaani mtu hana udhuru wa kisheria kuondoka hapa ndani ya msikiti kusikiliza darsa, aona tabu. Kwa hivyo anaona aende akacheze drafti au akae kibarazani. Mwenyewe anasema anatia macho nuru, anatazama watoto wazuri, mabinti, alafu huku amefunga, anakuambia anapoteza swaumu, natia macho nuru. Maneno kama haya, huu ni ujinga uliopitiliza. Waacha kusikiliza maneno ya Allah. Kama nilivyosema, wengine Wanaleta ushabiki hata kusikiliza katika maneno ya Allah tabaraka wa taala. Akipanda mwalimu fulani, mtu huyo hana habari na maneno ya mtu fulani, kwani yeye azungumza maneno yake, analeta aya zinazotoka Marekani, analeta hadithi zilizotoka kwenye kitabu gani? Kwa hiyo mengine huu ni ushabiki na tuache. Swali la kwanza. Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. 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 Sawa sawa. Naam. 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 Inshallah. Na nafikiri swali hili, yani sijajua kwamba umeuliza swali au umetoa ufafanuzi, kwa sababu mwalimu alivyopanda amezungumzia ile hatari ambayo itampata mtu yule ambaye amefunga, hali ya kuwa akawa mtu huyu hakuacha kusema uongo, yani hakuacha kufanya yale yote ambayo yako nje na utaratibu wa mtu aliyefunga. Lakini miongoni mwayo ni hiyo michezo ambayo tunaweza tukasema ni upuuzi, yani ni mambo ambayo ni ya kupoteza muda. Sasa kwa kuwa mwalimu yupo na swali lako amelisikia vizuri, inshallah mimi nimkabidhi maiki ili aweze kuchambua vizuri kipande hicho. Karibu.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mwalimu pale ameuliza swali ambalo ametanguliza hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayosema man lam yadaa qawla dhur wal amal bih laisa lahu lillahi hajatan, laisa lahu lillahi hajatan an yadaa taamahu wa sharaba. Kwa maana hadithi ikiwa na maana kwamba yule ambaye hakuacha kusema uongo na kufanyia kazi, laisa lahu, hapana kwa mtu huyu, lillahi, kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu, hajatan, haja yoyote mtu huyu, an yadaa taamahu wa sharaba, kwa maana kama yeye anaendelea na uongo na kuufanyia kazi, haina haja sasa kwa Mungu aache chakula chake na vinywaji vyake atafute radhi za nani? Radhi za Mungu. Sawa, nimeamua nianzie hapo ili niweke ile laisa lahu lillahi hajatan, kwa maana yeye hana mahitajio kwa Mungu, kwa sababu yeye anaacha chakula na vinywaji kwa kutaka radhi za nani? Ndiyo haja yake. Kwa hiyo kwa huku kuendelea kusema uongo haina haja yeye aache chakula na vinywaji kwa ajili ya nani? Ya Allah. Kwa hiyo wale wanaocheza mapurutebo, wanaocheza karata, Wanaocheza usoro, sawa, na michezo mingine. Maana huenda mwingine anaweza kaa hata msikitini, kuna wengine ni walevi mwenyewe kwenye simu yake kazi kucheza game. Yani yupo msikitini ana, kwa maana ile michezo anapoteza muda, muda anaupoteza kwenye ile michezo. Kuna vitu viwili ambavyo vinakuweko pale, kwa maana kwenye kupima sasa vikazi vile, tunarudi kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, ma jalasa qaumun majlis lam yadhkuru Allah fihi wan nabiyyi illa kana tira yauma alqiyama fa in shaa Allahu adhabahu wa in shaa Allahu. Kwa maana kikao chochote, kipimo cha kwanza ukipime kikao chafaa au hakifai, ni hii hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, tofauti na wengine tunavyopima vikao tukavipa majina tofauti tofauti tukavikosoa. Kumbe Mtume kaelekeza kikao kilichokuwa cha salama kipi? Akasema ma jalasa qaumun majlis, hawakukaa watu kikao chao chochote, kisha kwenye kikao hicho lam yadhkurullah fi, hawakumtaja Allah wanabii, wala hawakumtaja Bwana Mtume Muhammad. Kwa ukikuta mahala watu wamekaa kikao lakini wamesoma Qur'ani, wamekaa mahala lakini wamemtaja Bwana Mtume Muhammad, ima wamemswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inaondoka kwenye ile tira aliyoelezea Bwana Mtume Muhammad, illa kana tira yaumal qiyama, ila kikao hiki kinakuwa na kasoro siku ya Kiyama. Allah akitaka atawaadhibu, akitaka atawasamehe. Sasa hawa watakaokuwa na mitazamo hii miwili ni wale ambao kwenye kikao chao wamenyamaza tu kimya. Inafahamika. Allah sasa anaangalia, kwa sababu kumtaja Allah na kumtaja mtume ni nini? Si kauli, si mpaka utoe nini? Kwa maana ukitoa kauli, zile kauli zikawa ni chafu pale, tayari hiki kikao ni kichafu, mmesengenya pale, mmetukana pale, sijui huyu mkingi, sijui huyu kamfanyaje. Kuna maneno wenyewe wanayatumia ambayo mengine yalikuwa yanatumika zama za Lutu. Sawa, ni michezo mingine imeanzishwa zama za Lutu huko kwa kutaka nafasi fulani hivi kulingana na protoko zao za maisha kwa zama hizo. Kwa sasa wale yale watakayoyazungumza watahukumiliwa kwa yale wanayoyazungumza, lakini ule mchezo wenyewe pia nao utapimwa katika wizani. Kwa kuna mchezo kisha kuna kauli. Kwa ule mchezo wenyewe utapimwa katika mizani, wanaucheza kwa sampuli gani? Maana ipo michezo ni ya kawaida imegeuzwa kuwa ni kamari. Kwa ni kitendo ambacho haina haja utamke kauli, lakini umepata nini? Dhambi. Kwa hapo nafikiri nitakuwa nimefahamika. Kwa hiyo kwa kuwapa kuwazindua ni kwamba iliyokuwa aula ni kukaa kusoma Qur'an na kufanya dhikri, watakuwa wanapata faida, bali pale watakuwa wanapoteza muda na wanaingia kule. Wamesahau lile Mtume aliposema ikhtanimu khams kabla khams, kwamba yapatie faida mambo matano kabla ya kufikwa na mambo. Akasema nafasi, muda, ule muda unatakiwa upatie faida. Sasa ule muda ambao unatakiwa upatie faida, mchana wa Ramadhani, kila unachomuomba Allah anafanyaje? Anakukubalia. Wewe umekaa unaambia, hapo umekosea, hapo umefanya, hapo umefanya. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
Kwa inshallah hapo, ikiwa kuna ambaye anafahamu kwa zaidi, basi ruhusa ipo, sababu mwiko aliotupa Allah ni kusema wala takfu ma laisa laka bihi ilmu, usihukumu jambo ambalo hulijui, jambo ambalo huna ujuzi nalo. Ni mwiko ambao ameutoa nani? Allah, kwa sababu inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana, wallahu a'lam.